Na mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya watu wengi kujitokeza na kumsema vibaya mrembo ambaye ameonekana connection yake imevuja huko mtandaoni. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna hii connection ambayo imevuja mtandaoni ikiwa inamuonyesha bidada ambaye inasemekana kwamba ni mwanafunzi wa UDSM. Sasa mrembo huyo bwana, ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, wadau mbalimbali wamekuwa wakimzungumzia, watu wamekuwa wakimsema huko mitandaoni, si kawaida. Kila mtu amekuwa akimsema kutokana na kwamba mrembo huyu bwana, imekuwaje mpaka karuhusu mpenzi wake akamrekodi kwa karibu kabisa sehemu zake za siri wakati wanafanya mapenzi, na jambo ambalo likapelekea huyu jamaa ambaye alikuwa anamrekodi alizumu mpaka vitu vya ndani huko vikawa vinaonekana. Na kitu kikubwa zaidi ambacho kinachozungumzwa huko mtandaoni ni kwamba mrembo huyu ana sehemu za siri pana kupitiliza, na wadau wanadai kwamba hawajawahi ona. Bwana, huo ndo mjadala ambao umemeki headline zaidi kwa sasa hivi huko mtandaoni, lakini na watu wengi sana kama ulivyoona katika video zilizopita nimekuonyesha jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wakimsema, lakini pia kuna watu wengine wameamua kuja kumtetea mrembo huyu, kwani wameona kwamba si jambo la busara sana watu kumwandama kiasi hiko, kwani ni vitu vingine ni vya kawaida na of course huwaga vitakiwi kuwa public kwa sababu ni mambo ya faragha, lakini ndio hivyo tena, mistake ishatokea. Kwa hiyo mrembo amepata watu wa kumtetea kwa namna moja au nyingine huko mitandaoni kutokana na kile ambacho kimeonekana. Naam, na moja kwa moja bwana, bila kupotezea muda nataka usikilize hapa baadhi ya wadau. Kama unavyofahamu kuna huyu bidada anafahamika kwa jina la Gift. Huyu Gift huwaga anapenda sana kuchamba watu ambao wanafanya mistake katika mitandao ya kijamii hususan wasanii, lakini this time around amejitokeza kwa ajili ya kumtetea. Yani amefanya kitu opposite na vile ambavyo watu wamekuwa wamemzoea. Ni kwamba huyu Gift amejitokeza kwa ajili ya kumtetea mrembo huyo ambaye watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakimsema vibaya. So nataka hapa umsikilize kidogo mwanadada huyu ambaye anafahamika kwa jina hilo la Gift akiwa anazungumzia swala hili.
Mnamsema sana udada wa watu. Wenzake siku zote nawaambia, mnamsema sana udada wa watu. Mbona mnamsema mno? Mbona mnamsema sana? Oh, ana kei kubwa, mama ana kei kapango, ana kei mama kama shimo, ana kei sijui ka kitu gani jamani. Kwanza mkumbuke huyu mnaomsema sio yeye kwamba amejiumba. Kuna Mungu, Mungu ndo amemuumba. Sasa awe na kei kaa bwawa nakwambia la mtela. Awe na kei sijui kama kitu gani. Yeye kwani alitaka au alipenda sikaumbwa na Mungu? Mpunguze tena. Wanaongea wengi, mimi nimefuatilia comment za watu, wanaongea wengi ni wanawake ndio wanaomchamba huyu dada kwamba ana nani kubwa, ana nani iko vile. Jamani, huyu mkumbuke, binadamu ana moyo wa nyama, sio wa mifupa. Simtetei, ila naongea ule uhalisia. In case hata wewe likakutokea jambo likafika watu wakawa wanakuongelea, utajisikiaje? Tena jambo likiwa baya la aibu, unajisikia vibaya. Kwa hiyo jamani, hebu vingine mpunguze. Wanawake mbona mna roho mbaya? Wanawake mbona mnakuwa mna tabia mbaya? Mnamsema sana udada wa watu. Kei kubwa, kei kubwa. Kwani hiyo kei kubwa aliitoa yeye huko akajizaa akaipachika? Si yeye ni kwamba kapewa. Sawa, kei kubwa ni ya kwake, labda ana matumizi nayo sana, anaitumia kweli kweli, labda haipumzishi. Lazima iwe kubwa kama uipumzishi. Wewe kutwa umetoka kwa Bakari umeenda kwa Juma, ukitoka kwa Juma umeenda kwa Sumani, ukitoka kwa Sumani umerudi kwa Abdalla Kichwa. Kwa nini siwe kubwa? Kwa nini sitanuke? Kwa nini siwe kama bwawa la Mtera? Sasa hayo yote ni matumizi yake ya kei yake binafsi. Msimseme sana, mumpunguzie. Hatuwezi jua, you never know ni vile alivyoumbwa au ni hayo matumizi ndio toka kuyasema. Haipumziki, kila siku inachapwa. Jamani, mimi nachoka. Hapana bwana. Hem jamani, tuache kumsema. Nanyi wanaume mmekaa nakwambia, mmesimamisha masikio kwa upa wagengeni. Dada na kei kubwa yule. Na kei kubwa yule. Vibaya hivyo bwana. Mnakutana na ngapi huko kubwa zenye mvi, zenye utokolo, zenye kila kitu, mkamuone yule dada wa watu mwenye kei kubwa. Mmeipenda.
Ya, lakini pia vile vile hapa kuna kijana wa kiume na yeye pia amejitokeza kuzungumzia swala hilo kwa namna moja au nyingine kwa upande wake pia. Nataka umsikilize hapa.
Mi napenda wanawake wanaoongea ukweli, msikilizeni huyo dada hapa.
Jamani wasichana, tukiweka staili ile, staili ile aliyoweka ule dada, lazima shimo lionekane. Jijaribu wewe na bwana wako, mwambie bwana wako, mwambie bwana wako akurekodi. Kama utojishangaa. Maana watu wengi mnaongea shimo kubwa, shimo kubwa, afu wanawake ndio mnaongoza sana kuongelea hayo mambo. Utafikiri kwamba nyie hamna mashimo.
Unajua huyo dada ameongea kitu kimoja on point sana.
Staili ya
Hakuna mwanamke mwenyewe ambaye amekosa shimo. Umeelewa? Dada yule kawekwa style ya popo kanyea mbingu. Ile style inaitwa popo kanyea mbingu. Yule mwanaume alipotoka kutoa tu ume wake pale, akasogeza simu. Umenielewa? Yaani kama alikuwa anachimba mgodi kwenye nani ya mwenzake, akasogeza simu. Alivyosogeza simu akaanza kurekodi. Hivi kweli wanawake, wanaume mnaingia fyoko fyoko, mioko nioko mitandaoni mwa kijamii? What happened? Yaani unajua umefika wakati dunia hakuna uke wa mwanamke ambao unaonekana vizuri ukakaa kurekodiwa design ile. Haipo. Na ametoka tu kutoa, yani ametoka tu kutoa yule mwanaume ndani yake, nani ume wake, akaanza kumrekodi mwenzake. Watu mnaingia from nowhere mitandaoni, mnamdhalilisha mwanamke mwenzenu, mnamsema kwa mabaya, mnamwanishi. What happened? Huyo dada kaongea vizuri sana, ameongea vizuri sana hapo nyuma. Hakuna uke wa mwanamke ambao ukishawekwa staili hizo utakuwa vizuri. Upi? Tufanye challenge, mrekodi na wewe demu wako ututumie huko kwa staili ile. Afu mwanaume mwenyewe ukiangalia ambaye alimchukua anamfanyia hivyo ni mwanaume lijali, na shangaa tu akili yake punga. Ni mwanaume ambaye inaonekana akili yake imeyeyuka kidogo. Lakini what happened? Msimdhalilishe mwanamke mwenzenu, acheni kabisa. Inatakiwa mkemee na kukataa hivyo vitu. Finish.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mtandaoni. Bidada bwana ametetewa kwa kile ambacho kimetokea. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, unalizungumziaje swala hili? Bwana una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile kubwa zaidi, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.